Refresh.
Going back to business, Yamoto Band na Mkubwa Fella is back at it again. Mkubwa Fella amekuja na new Yamoto Band ambao wametoa ngoma yao mpya inaitwa Tumeuona.
Kumekucha vyema kumepambazuka, Kumekucha vyema kumepambazuka, hatuna budi kushukuru mwaka mwingine, asante Mola Baba.
Yamoto hii kuna vijana watano kutoka mikoa tofauti na kuwasajili katika band yake ya Moto Band. Kama unakumbuka, Yamoto Band hapo awali ilivunjika, iliyokutanisha Aslay, Enoch Bella, Beka Flavour, Maro Mbosso ambaye kwa sasa anaitwa Mbosso.
Nimekuja na miguu kufuata burudani na nimepata tabu hadi kuingia ndani, aibu haya.
Anyway, Mkubwa anaeleza zaidi kwa nini amekuja na new Yamoto Band.
Kwa la msingi baada ya kuonekana wale kidogo walivyoondoka na mimi kidogo nikajifakana nimesusa. Alafu lakini nikiangalia mtaa bado nadai. Watu wengi kwenye message na wengine wapo. Alafu huyu ndo alikuwa anakaa hapo hapo kwenye hiyo nyumba yangu mwaka wa 8 huko. Sasa nikaona bwana acha twende tena. Kwa hiyo nimeingiza tena mkono gizani nione nitavuna nini. Lakini kidhati kabisa kwamba hawa watafika mjini, tunaomba tu dua zenu na mashabiki wawape imani. Kwa sababu mpaka wamekaa mpaka leo, kwa sababu walianza kufanya live, tulitengeneza Alosto, watu Alosto washapata. Kwa hiyo tukaona bora sasa tupeleke ngoma zao kwenye media.
Unawafahamu vizuri hawa.
Vizuri sana kama jina langu ninavyolijua, Saidi Hassan Fella.
Hata wale ulikuwa unawafahamu vizuri pia, ukumbuke.
Vibaya mno kwa sababu niliwalea mimi mwenyewe. Kwa hiyo nawajua wote. Kwa hiyo hii kuwepo kutoka kufanyaje ni kukua kwa wasanii. Sasa nisije nikakwama kuwasaidia wengine eti kuna wengine walitenda. Mfano mdogo juzi nilimuuliza Nasibu Abduli, bwana vipi na huyu anayeondoka kakudhulumu? Akaniambia mziki bwana Bongo Flava nishaijua. Nikamwambia ndio natakiwa hivyo.
Yupi huyo? Aliondoka huyo.
Nishamaliza na wewe pigia mstari. Tuendelee kwingine.
Ah. Oh.
Tusibadilishe mada, twende kwa Yamoto Band.
Bwana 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 bwana.
Mimi na maneno mengi tutaongea tu siku nyingine. Leo tuongelee Yamoto.
Sawa. Sema nalitaka hilo, huyo aliondoka huyo.
Tumeuona mwaka mwingine.
Tumeuona.
88.9 habari za uhakika, burudani na michezo ni Wasafi. Tabasamu Wasafi yetu sote, tabasamu lako Wasafi.
You.
Tabasamu Wasafi yetu sote, tabasamu lako Wasafi.
Wasafi TV, Wasafi FM, ni Wasafi Media, Wasafi TV, Wasafi FM.
Tabasamu Wasafi yetu sote, tabasamu lako Wasafi.
Mudi K umekabidhiwa mbuyu. Mbuyu wa Yamoto.
Ndio.
Changamoto gani unadhani unaweza kukutana nayo kwenye namna ya kusambaza, kukutana, kuwatangaza na kuwapromote vijana hao?
Mimi nafikiri changamoto ni za kawaida kwa sababu Yamoto wa mwanzo wale mimi nilikuwa nafanya nao kazi pamoja na ndugu yangu hapa Mkubwa Fella. Kwa hiyo hata hawa yani changamoto zitakazojitokeza ndio hizo hizo. Yani sio mgeni na hichi kitu nilichokabidhiwa na Mkubwa, kwa sababu ukiangalia kuna watu wengi sana ambao wanafanya mambo ya muziki, lakini kwenye hili Mkubwa kaamua kunivuta tena kutoka kwenye ile ya mwanzo, kanikabidhi tuendelee. Kwa hiyo nafikiri Mungu ndo mweza, atupe pumzi na ndugu na jamaa wawaamini vijana wetu, basi kila kitu kitakuwa sawa. Nitakalolishindwa nitarudisha kwa Mkubwa, lakini naamini vitu vingi nina uwezo navyo. Yeah.
Kama kibonge Kinondoni kwa Mpalange, mi nataka mwenzenu miniende, mganga anisaidie kaokola ye.
Mganga nimerogwa, tatizo lipo chini, nimeoteshwa boga linagusa mpaka chini, ila loniroga sijamjua ni nani, aliyeniroga sijamjua ni nani, naomba nitajie nikamwombe samahani, aye huruma ye.
Nimeusiwa sana wake za watu mjini, nikajipa mwamba nikajiona ndo mimi fundi wa mahaba mdengereko wa kusini, wamenipa busha nilibebe mapajani. Leo leo.
Ganga funua msuli uone livyo kama shuka la mashine, wanasema kama mwanaume mashine, lakini kwangu majanga mwana ukome.
Sasa story ni kwamba walimwengu wanasema Yamoto Band ni ile ya mwanzo, hii haitafika mbali. Kuna ukweli wowote? Wasikie New Yamoto Band wenyewe wakijibu kuhusu swala hilo.
Kwanza naomba niwaambie kitu kimoja. Hii ni Yamoto Band. Najua kuna wengine watahoji kwa nini sio Aslay wala nani wala nani. Na nafaa wajue kwamba Yamoto Band sio Aslay wala sio Enoch Bella. Yule ni Enoch Bella na hii Yamoto Band. Umeelewa jina ya mtu na jina ya bendi two things differ. Umeelewa? Watu waamini kwamba hii ni bendi, watu watakuja wengine watafanya, lakini bendi itakuwa pale pale, jina la Moto Bendi. Cha kuambia mashabiki kwamba tuna nini cha kuwaletea, kuwaahidi kwamba sisi hapa tumeona mapungufu ya wengine. Umeelewa? Na watu wanasema we are learning through mistakes, au vipi? Tumeshajifunza baadhi ya vitu, na sisi vijana tunachipukia, naamini tuna hasira na kutoka, tunataka uDiamond, kwamba Diamond anakuaga mmoja Bongo, sisi tunataka uDiamond, kwamba Diamond hajawa Diamond siku mbili au mwaka. Umeelewa? Kadumu, kavumilia, kapigwa marungu mengi, kavumilia mpaka alipo. Kwa hiyo hapa sisi tunaweza kuvumilia, au sio? Tavumilia mpaka tuwe tufike kule wanakofikaga, sio twende tuishie njiani.
Yebela moto. Bugide samadongo masandi kosabilo samundele. Bugide samadongo masandi kosabilo samundele. Kayiki kamute mesomere iki kamute. We.
Yamoto Band ni ya yoyote kwa sababu huwezi ukasema ya kina Enoch Bella au huwezi ukasema ya kina Zilinde kwa sasa hivi. Kwa sababu hii ni ya moto. Ya moto nitolee mifano kama bendi zingine, huwezi akaondoka leo labda msanii kwa Malaika Bendi, msanii fulani labda, kwa sababu simzungumzii Kistriani kwa sababu wengine siwafahamu. Afu ikafa ile bendi kisa mtu fulani hayupo. Labda yeye ndo ameshikilia hiyo bendi. Lakini akiwa yeye ni msanii tu kama wengine, basi anaweza akatoka akawekwa mwingine, mambo yakaenda. Kwa ndio maana nasema hii ya moto so ya Enoch Bella wala so ya kina Zilinde. Hii ya moto ya mtu yote ambaye anaweza kufanya vizuri nayo ya kwake.
Shukuru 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 kuona na kufuru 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 kumsema mtu mwingine, hata kibanda sina wala kiwanja sina, godi wangu mganga pumzika nipa mino natamba, hata kibanda sina wala kiwanja sina, godi wangu mganga pumzika nipa mino natamba.
Kule Instagram natumia meton_tz. Yeah. Watazamaji wa refresh, labda niwaambie tu wasubiri mazuri, watupokee vijana wao, sababu ndo tunaanza hivi na ndo mwanzo. Basi wazidi kutupa nguvu, sababu bila wao sisi hatuwezi kufika sehemu yoyote. Hata bosi mwenyewe akiona watu wametukataa, bosi mwenyewe lazima tukatae. Ila wao kutupokea vizuri, basi na bosi naye atakuwa na moyo wa kutusupport tufike mbali zaidi. Kumekucha vyema kumepambazuka, Kumekucha vyema kumepambazuka, hatuna budi kushukuru mwaka mwingine, asante Mola Baba.
Tumeuona tumeuona tumeuona.
Sisi tuna imani kubwa, tuna imani kubwa na tulicho nacho na vipaji vyetu. Tuna imani sehemu tuliopo ni sehemu salama, na kwa sababu sisi ni waimbaji, kazi yetu ni kufanya muziki mizuri, hit song, na imani kwa sababu tumeuona inafanya vizuri na nyimbo zingine zitazidi kufanya vizuri zaidi. Kwa Watanzania watuamini, watupe masikio zaidi, kwa sababu hizi ni sura mpya, sauti mpya na majina mapya. Kwa hiyo tunavokuja tunakuja kivingine kivingine, na watasikia tone tofauti, lakini ni Yamoto Band.
Nina kila sababu ya kulingana penzi lako hani, na wapa makavu wenye chuki na pendo letu, kwani nazunguka nikirudi nasikia yamejaa kibao, maneno ya kipuzi watajaza na midumu kibao ya ndani ya kwetu we nami bebi wangu we, wakose jawabu wenye chuki na pendo letu we, wanaleta umea maneno ya kipuzi oh, wanaleta umea lo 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 lo.
Okay, mkubwa sasa walimwengu wanasema umeanzisha New Yamoto Band mpya, lakini mbona kuna mtu anaimba kama Enoch Bella?
Yule tulimpenda, unajua Enoki tulimpenda.
Enoki anafanya mziki mzuri. Hata nilivyo wakati ule wakati tunamtengeneza Enoki, unajua zamani alikuwa sio mwimbaji. Alikuwa mchezaji show kwa Aslay. Lakini baada ya kuingiza tukaona ngoja fanya hichi. Nilimuelekeza mimi mwenyewe, sio mtu mwingine yoyote. Lakini kwa sasa hivi naona Enoki naye anafanya mziki, lakini hataki kutumia ile sauti. Naona anatumia sauti nyingine. Kajiongeza zaidi kwa sababu kishakuwa mkubwa zaidi.
Kalegeza.
Kajiongeza kuwa mkubwa zaidi. Kwa hiyo la msingi tukaona hii sauti hii siku alivyojaribu nikamwambia kaa humo humo. Ili mradi watu wasione kwamba mbona kuna kitu fulani tumekimisi, ndio hivyo.
Una salamu yote labda unataka kumfikishia Enoki Bella?
Salamu nayomfikishia kwamba kwa sababu nilimpenda sana, ni bro wangu ambaye nilikuwa napenda sana kumsikiliza.
Tulimpenda sana.
Ni sawa Tanzania wote walimpenda, ila mimi nilikuwa zaidi kwa sababu mzee alikuwa kipindi anavyoturudisha sisi wapya, alisema kwamba hii sauti ya kuimba kama hivi ngumu. Ila mimi nikamfuata mzee nikamwambia naomba nijaribu kwanza mzee nisikilize kwenye hii mchiliko uliopita hii. Nikapiga ile sauti, mzee akakubali. Akasema wewe utakava. Kwa kuwa nilikuwa namkubali, nikaona acha niendeleze gurudumu. Kwa popote alipo bro, heshima kwake.
Kubwa kuna mwanzo tunafahamu kulikuwa kuna akaunti ya Moto Band na watu walikuwa wanakuta matukio kule. Tuna akaunti ya YouTube, Instagram ambayo kimsingi tunatakiwa tuambie mashabiki ili waweze kuwafuatilia.
Ni ile ile tu nyewe ya Moto Band wanapata, lakini kwenye YouTube huko ile ya moto ile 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 la mwanzo, Mkubwa na Wanawe, wanakutana na hizo nyimbo zote za zamani na hii mpya, wanakuta mle mle, matukio yote wanakuta mle.
Mkubwa na wanawe.
Mapokeo unaonaje?
Unajua kwa mimi mwenye shughuli siwezi kusema wamepokelewa sana. Tunavuta angalau wiki moja, alafu tuangalie wamepokelewa, wamefanya, lakini tunashukuru watu wamewapokea. Kwa sababu kwa siku mbili nadhani nimeona kwenye YouTube kuna watu 2000 kama na 200. Kwa hiyo kwa siku mbili, Jana na leo manake.
Jana na leo.
Nani asiyejua thamani ya mama, tukupenda sana uwepo wako wewe wetuletea mengi, hakuna mwingine wa kukushinda we, sijamwona mwingine wa kushindana na wewe.
mama, mama
Nataka usifanikishe usiwajali yao, nani wapinzani usiwajali yao, washakuna kuwapinzani kwenye mitandao, wakikuposti mama majungu kibao, mama piga kazi wewe, mabaya wanaonena watajua wenyewe, mama piga kazi wewe, wachache wanaponda wengi tuko na wewe.
Oh, Mama Samia tukupenda sana, Mama Samia. Walotaka wakuone, wapo walotaka wakusonye, sisi tupo bado twakushangilia Mama Samia,
Rais wa Tanzania,
Mama Samia,
Samia
ya Mama Samia.
Una mpya?
Mimi hapa naitwa Due Santana, Instagram ni follow pale na mimi nitakufollow back. Lakini cha kuzingatia, tunazingatia kwenda Kariakoo. Mjomba, niwape taarifa tu. Davis Sportswear Kariakoo, midundo ya kwenda, midundo ya kutupa, midundo ya kutosha, midundo ya kupendeza. Kaka Denisi, unaona nilivyopendeza Kariakoo pale. Mjomba, nishakwambia mnunulie wife wako kitambaa kutoka kwa Esma Dangote, Esma Platnumz, Sinza fika sana pale. Na nina sample. Kaa ukiishi, kaa ukifuatilia muziki mzuri ya Moto Band iko mjini. Maisha hiyo.
Mama kibonge Kinondoni kwa Mpalange, mimi nataka mwenzenu miniende, mganga anisaidie kaokola ye.
Mganga nimerogwa, tatizo lipo chini, nimeoteshwa boga linagusa mpaka chini, ila loniroga sijamjua ni nani, aliyeniroga sijamjua ni nani, naomba nitajie nikamwombe samahani. Aye huruma ye.
Nimeusiwa sana wake za watu mjini, nikajipa mwamba nikajiona ndo mimi fundi wa mahaba mdengereko wa kusini, wamenipa busha nilibebe mapajani. Leo leo
Ganga funua msuli uone livyo tuna kama shuka la mashine, wanasema kama mwanaume mashine, Lakini kwangu majanga, he, mwana ukome.
Refresh.